Hey, what's up? It's Layla and leo hii niko na Benpol na atazungumza mengi sana. We have a lot we need to catch up na niko naye hapa, so we're gonna catch up and we're gonna know a lot kutoka kwa Benpol. Kabla sijaenda kokote, the way you're wearing today, who dressed you? Yani nani amekustyle hivi?
Mwenyewe nimefikiria mwenyewe, nimesema ngoja nivae hivi.
So hii nguo umeinunua hivi hivi dukani ama?
Hii nguo ilikuwa nzima lakini ni ya muda mrefu. Yaani imekuwa kuukuu.
Kwa hiyo
Sio mpya. Yeah.
so ukaona ui update kidogo ili iwe different.
Wala sijai update, yani ndio imeisha kwa staili hii. Yaani ilikuwa nzima kabisa, lakini imekuwa inaisha kwa sababu ni ya muda mrefu kama miaka 5 hivi.
Tumesikia mtandaoni kwamba ulikuwa una nyimbo unaachia with Kiss Daniel. Tell me about it.
Ni wimbo mpya ambao nimefanya na Kiss Daniel, wimbo unaitwa Zai.
Unaweza ukatudokeza Zai ni genre gani labda umefanya?
Zai ni fusion ya R&B na Afropop. R&B kidogo na Afropop.
How did you come across Kiss Daniel? Yani ilikuwaje na mkapanga lini? Labda mlikutana tu moja kwa moja mkafanya song au mlikuwa ni long term plan?
Kiss Daniel tulikutana, kuna kipindi alikuja Bongo tukakutana, mimi nilikuwa na interview XXL na yeye alikuwa anapita XXL. Kwa hiyo tukakutana pale nini, badilishana namba, umeona. Lakini kwa kipindi kile alikuwa yuko kwenye lebo ambayo ilikuwa kidogo iko strict. Kwa hiyo hatukuweza kufanya chochote zaidi ya kuwa tuna chat tu kama washikaji. Baadaye ndo akaniambia kwamba yo, sasa hivi I'm free nini, we can do something, umeona. Kwa hiyo nikamtumia hiyo Zai, akaisikiliza akaipenda saa hiyo hiyo, yani within an hour akasha record verse yake akanitumia. Lakini akaja akakaa tena kama wiki moja akaniambia yo, nataka kubadilisha verse, umeona. Nadhani kuna direction fulani nataka nifanye. Akabadilisha verse nzima, akarekodi upya, akatuma tena.
Kuachana na nyimbo, kuna kipindi ulikuwa na green hair na nakumbuka ulikuwa na mkataba na kampuni ya mawasiliano. Yeah, what happened to it?
Yeah, tunafanya kazi bado. Upande wangu mimi niliingia nao kwa ajili ya image yangu na content. Umeona, yeah.
It had nothing to do with the green hair.
Hapana, ila ilitokea tu kama coincidence.
Ni kweli umenyoa nywele because of kelele za wananchi au ni wewe mwenyewe tu umeamua kwamba it's time the green hair, the hair just has to go?
Nimenyoa kwa sababu nimeamua kwamba kweli tukose wote. Kwa sababu maoni yalikuwa mengi, wengine walikuwa wanasema kwamba nywele zako za kijani nzuri, wengine wanasema bwana, bora urudishe nywele za nyeusi za kawaida tu original. Kwa mimi nimeamua kuziondoa tu nywele kwa sababu kama nawakomoa. Yaani tunakomoana kwamba wote tukose, isiwe tabu. Yeah.
Umesema kwamba watu walikuwa wanakupigia kelele kwamba wengine wanataka black hair, wengine green, wamefurahia kwa ukaamua kutokomoa ukanyoa kabisa.
Tukose wote.
Sasa hivi wakianza kupiga kelele kwamba upara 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 upara, what's your next move? Umepanga utafanyeje?
Nakata kichwa.
Naomba msipige kelele kuhusu kipara, msije mkatuulia Ben. Seriously. Alafu
Nakata kichwa tukose wote.
unajiua manake. Mimi ni mfuatiliaji wako mkubwa sana na kwa muda mrefu na kuona kuachana tu na mziki, you have this talent ya kuigiza, acting in a comedic way. Ni lini labda tutegemee unaweza kufanya movie siku moja or something?
Nimeshafanya movie, nimefanya movie moja kama miaka 3 au 4 iliyopita, ilikuwa inaitwa Sunshine, ambayo mimi nilicheza kama Sterling. Nadhani baadhi ya watu watakuwa wameionaona, iliongozwa na Karabani. Umeona? Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho ninacho na passion nacho. Basi tu ratiba zimekuwa zinaingiliana na labda saa nyingine watu wakinifikia tunashindwa kufikiana labda kwenye bei na nini. Umeona?
So huenda someday ukadondosha mziki ukaingia kwenye uigizaji.
Naweza kufanya kama part time sababu naupenda sana muziki. Muziki ni maisha yangu. Yaani muziki ni sio tena kipaji, ni lifestyle. Yaani ni mtindo wangu wa kuishi, ndio ushakuwa muziki. Kwa hiyo kitu kingine chochote kitakuwa part time.
Una urafiki na Darassa and mmefanya nyimbo kadhaa, right? Vipi kuhusu huu mvumo unaendelea kwamba Darassa anatumia madawa?
Kusema kweli siamini. Sina element yoyote inayofanya niamini chochote. Umeona? Yaani kuhusiana na hizo tetesi. Yaani sina element yoyote kwa sababu Ili mtu aweze kusema kitu lazima uwe na wewe kuna element umeziona unasema kwamba inawezekana, lakini mimi si hamna element hata moja. Tunaongea masaa mawili, saa nzima kwenye simu vile, unajua video call sometimes. Unajua, kwa hiyo yani sioni kama ni kuna element yoyote ya hicho kitu. Yeah.
Amekuwa kimya for a while. Unajua wengi tumekuwa tuko na hope like maybe something is wrong, na ndio maana leo nimekupata, you're his friend, na uhakika unaweza kutuhakikishia kwamba Darassa is fine, kwamba hakuna tatizo and kitu gani kinaendelea labda.
Yuko poa nadhani. Unajua mimi na Darassa ni management tofauti, tuko kwenye management tofauti na team tofauti. Strategies zinatofautiana sometimes. Unajua, na inapokuja swala la muziki, hata kama mtu ni best friend wako, muziki unabakia kuwa vita in one way or another. Yaani sio kama unanielewa. Kila mtu anaitaka number one. Yaani hata kama wewe ni rafiki yangu Layla, lakini so long as wote tuko kwenye muziki, mimi nataka number one. Na wewe kitendo cha kutaka number one ushakuwa mpinzani wangu automatically. Sometimes mikakati, strategies naweza nisikwambie zote. Unanielewa? Sio kwa ubaya, we are family, lakini sometimes mikakati kwamba nataka kurudi vipi au nataka kuja vipi, naweza nisikwambie vyote. So mimi I respect, umeona, hata na washikaji wengi wasanii, saa nyingine hatuambiani vitu vyote, lakini I respect that kwa sababu it's business. Kila mtu anataka number one. Hiyo factor tu kwamba kila mtu anataka number one inatufanya tunakuwa wapinzani, tupende tusipende. Yeah.
Okay, we talked about this project unafanya series behind kule kabla tujakutana hapa. Can you like tudokeze kidogo tueleweshe vizuri zaidi what's this series Benpol Presents?
Mwaka huu kati ya vitu ambavyo nimedhamiria kuvifanya ni kuibua vipaji vingine au ku highlight vipaji vyote nitakavyokuwa naviona kwenye mazingira tofauti, ambayo hiyo nimeitengenezea kama series ya Benpol Presentations. Umeona, yani Benpol Presents, kesho utasikia Benpol Presents hiki, kesho utasikia Benpol Presents huyu, unajua. Kwa hiyo ndo nimeanza hivyo, nimeshafanya presentation ya Wise, umeona, ambaye nadhani watu wengi sasa hivi wanamfahamu. Nimefanya pia presentation ya John Elly, msanii mpya, wiki iliyopita nimetoa wimbo wake unaitwa Inawezekana, ambao umefanywa kwa Ima the Boy. Hivyo hivyo tena kesho utasikia mtu mwingine, umeona, pia kuna mtu mwingine Abby Chams, unajua, yani watu wengi wanakuja. Yeah. Kwa hiyo zote hizo ni zina fall kwenye Benpol Presents, Benpol Presentations.
Alright Ben, thank you. Lakini kwa kumalizia, you're an artist, lakini I'm sure na wewe pia kuna artist ambao pia unafurahia nyimbo zao hapa Tanzania. Ni msanii gani ambao kwa sasa nyimbo inakufurahisha sana?
Utakuwa wimbo wa Siamini ambao umeimbwa na Wise.
Not because Benpol presented.
No, not because of that. Kwa sababu mimi mwenyewe I gave my all kwa sababu nilikuwa naupenda ule wimbo. Lakini ukiniambia nitaje mwingine nitasema Jay Melody. Jay Melody ni Goroka. Yeah.
Thank you, Ben. And that was Benpol. Ulikuwa na mimi Layla kwenye break. Naomba usubscribe kwenye YouTube channel zetu za Clouds Media. Until next time.